J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana, mambo vipi?
Asema mambo ni fresh. Tarehe 16 mwezi wa 9 kwa Mkapa mapema. Huu mlango naomba uoneshe, najua kuedit. Mimi nitaongea lakini wewe utaedit. Unaona huu mlango wa kwa Mkapa huu, uliandikwa kwa Mkapa huu. Linapoingilia gari la Simba, kachinjwa mara 5 mfululizo. Hii ni mara 6. Leo tunaenda kuwanyanyasa kisaikolojia.
Na sita bado hujashinda.
Nakwambia mimi shatiki. Sasa uchukue raia walinganisha na wachezaji. Simba kuna wachezaji, Simba kuna raia. Nakwambia hivi, hata mama ntilio wanaopika chakula wakijipanga wakivaa jezi Simba inafungwa. Mkwara mwenyewe na vidonda vya tumbo na kula nguruwe katepeta tepeta. Leo wanawekwa na Mzize goli 2, biashara imeisha. Hii ni Yanga tamu, Yanga nzuri. Wana washabiki wengi sawa, wana hela wakina Mo, lakini kwenye picha wako vizuri. Tunawabomoa. Na nilikuwa nasemaje, naiomba serikali yetu tukufu jameni, hili liangalie. Esinione mjinga. Ikiona leo Simba kafungwa mara 6, naomba iwaambieni matrafiki maskari. Kiona shabiki wa Simba anaendesha daladala, bajaji hadi ndege, rubani, wawanyang'anye funguo, watawadondosha watu na watibiwe na akili kisaikolojia. Hivi mara ya 5 mfululizo wote utakaa sawa? Hata angelikuwa wewe mke wa kwanza kakuacha, wa pili, wa tatu, wa nne, utakaa sawa? Unaweza usioe tena. Tukiwafunga mara ya 6, nikienda kula chakula, mshabiki wa Yanga unaenda kula chakula, ukakuta mshabiki wa Simba ndo mama anahudumia, anaweza kukupiga hata kisu. Wataharibika kisaikolojia na tunawaweka na Mzize pale round ya nani.
Kocha wa Simba amesema nyie ndio wenye hofu, wao hawana hofu.
Narudieni tena, yule ni anaitwa Mumbea, yani azibu kwa danganya danganya. Mimi naongea kwa matendo. Waliangalia kikosi cha juzi chenye goli 1 sawa, sijakataa, lakini waangalie Dogo Pattern pale anachokifanya, si ndio nani Kontabara, mtoto mdogo kama Dogo Pattern.
Upate ndio nani?
Alafu angalia ukuta wa mama, sijaubadilisha, mzee wa hapa tu. Yanga oye! Sasa wewe unavyomwangalia Baka, wewe unafikiri Baka ni mtu?
Hebu nipangie kikosi cha leo.
Ah, sitaki nikupangie kikosi mimi, sijawajua vizuri. Mimi naongea nao yajua mimi, sijataki kunitoa kwenye reli. Sio kama ni usitaki kunitoa kwenye reli Mtita TV. Mimi naongea nayo yajua. Kikosi cha leo Digidiana naanza. Kuna ukuta wa mama Jobu na Baka round about pale kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu. Sawa?
Kuna watu.
Kuna watu, kuna wachezaji.
Kina nani hapa?
Narudieni tena. Ndugu waandishi wa habari, nataka niwaambieni ukweli, sio utani wa jadi. Simba kuna wachezaji. Simba kuna bisi. Simba kuna vibanda vya wakala vimesimama tu. Alafu Nyanga na nyundo naenda kubomoa. Kwa leo namuweka atake asitake. Hiyo ni lazima. Yanga oye! Yanga safi. Narudiani tena. Hiki kikosi cha bilioni 100, narudia. Kikosi cha bilioni 100 naweka hadi leo kikifungwa. Naomba washabiki wa Simba wataponiona wasiniogope, wanikate mkono. Alafu wa mkono wapelekee mama ntilie, mama ntilie sukumie chapati.
Kikosi cha bilioni 100 au timu yenu thamani ndio bilioni 100?
Narudia tena. Narudia tena. Kikosi cha bilioni 100 ambazo hizo hela Moana tunaweza tukainunua Simba na washabiki wake. Bill Gates hizo hela duniani hazipo. Kikosi cha bilioni 100 leo kikifungwa na kikosi cha milioni 100 cha Simba, narudi naweka hadi kabisa. Naomba washabiki wa Simba wasiniogope, wanikate mkono wa kulia sio wa kushoto. Wakinikata wa kushoto na washtaki. Huo mkono wapelekee mama ntilie, mama ntilie wausukumie chapati. Na serikali asingilie. Nyamonge supporter, Nyamonge mzani wa walemavu naye asingilie. Leo anakufa mnyama mapema. Mapema Mtita.
Wana Simba wanasema muweke dau pale, muweke ahadi.
Nani?
Mashabiki wa Simba.
Wanasemaje? Wanasemaje?
Weka, anaweka 20,000.
Swala ya hela mimi naongea kitu ninachokijua. Huyu hataki kuniharibia interview. Sio kama umenielewa hapo? Narudiani tena. Huyu washaribika kisaikolojia. Nisubiri.
Endelea, endelea.
Nuria. Nuria.
Kama na kwa 20,000 unanifunga leo 20,000.
Una mchezaji gani? Una mchezaji gani?
Sikwambia mchezaji, nikwambia mchezaji.
Ah, una mchezaji gani?
Mchezaji.
Oya, mtamuona wapi? Mtamuona wapi? Mtamuona wapi? Mtamuona wapi? Ah, tulia.
Sema napigwa goli 4 leo.
Mimi siwezi kuchukua hela. Washaribika kisaikolojia unaona. Yanga oye! GSM oye! Yanga safi! Yanga, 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 bingwa, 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 bingwa.
Maneno yako anavuruga wana Simba.
Na
Maneno yako anavuruga wana Simba.
Ah, ndugu mwandishi wa habari. Mimi wajua watu wa Simba hapo wananiona. Mimi naongea tu kiukweli. Huu sasa ni ukweli.
Hivi wewe ni mwana Simba, hebu naomba unisikilize vizuri. Hivi kweli mara tano mfululizo utasema kweli mimi na timu? Ah, tuongee ukweli. Umepigwa nje ndani, umepigwa tano, alafu unasema kwa hiyo hata nikiongea maneno hautanisupport.
Hapo unaongea ukweli sasa.
Hapo ni ukweli. Mimi Yanga nimeshafungwa na nani na Simba. Na maana waambieni washabiki wa Simba wameharibika kisaikolojia, watafuteni madaktari wa kuwatibu akili, wazoeke sawa.
Jamaa akasema goli 4 leo anakukanda.
Nakwambiaje atapitia wapi kwenye ukuta wa Jobu Dabaka na mdomo wa baba? Mimi sina wachezaji na majini. Hivi nyundo naweza kati ya nyundo na kibanda cha wakala na kipi kinambomoa mwenzake? Nyundo unabomoa. Narudiani tena, nyundo unabomoa nini? Narudiani tena, Simba hakuna wachezaji. Simba nani? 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 Ni kuna nini? Ehe, Yanga hakuna wachezaji, Yanga kuna masaibogi. Huyu mzee ni cyborg, sio mchezaji. Narudieni tena, tutaifunga Simba mpaka haki ya binadamu itaingilia kati. Jamani, hao watu mtawaua. Huu moto wa Yanga sio petroli tena, gesi. Hivi kati ya ndege na daradara vinatoka hapa vinaenda Mwanza, kipi kitawahi kufika? Sasa Yanga ni ndege. Yanga ni ndege, Simba daradara. Na hiki kikosi cha Yanga, wana Yanga, naomba mnisikilize. Tutavyoifunga Simba tukashangilia, watu wa duniani huko Misri wataona hawana akili. Wanafunga kitimu kidogo hiki wanashangilia, waje kwetu sisi. Tumesajili kikosi cha Yanga kwa ajili ya klabu bingwa. Simba ni kama sababu tu ya TFF basi. Mimi sishangilii nikifunga Simba goli tatu. Sasa Simba timu wana jezi nzuri, wana hela mo tajiri, wana kila kitu, lakini mpira hawana. Hamna kitu, wanaokuta gani? Eti kabeki kametoka Mamelodi Sundowns kana kula jojo. Nimekuta pale kana kula kitimoto, kana vidonda vya tumbo. Sasa Mkwala mwenyewe mrefu kainama hivi. Mkwala na nini na mama Mawigi wamezaliwa mwaka mmoja.
Wanasema dakika 90 bado hazijaisha. Usije ukatoka hapo unalia, unaliaga.
Ndugu mwandishi wa habari, acha kuwapa moyo, wanaisikia hiyo sauti yako kwamba hamna uongo, Simba ni mbovu. Haya, ina kombe gani? Ina kitu gani cha kuwafurahisha? Jezi, eti walichokifanya Simba wamenunua jezi na tamasha, kitamasha wametupita. Dogo kaja kachana pale, lakini wana kitu gani?
Nani Mbosso alifanya vizuri kuliko Zuchu.
Mimi naongea ukweli, kwenye tamasha Mbosso kafunika. Lakini sisi hatuna shida, sisi tunaangalia huku nyuma tuna vikombe. Tuna nini? Tuna makombe. Wametengeneza jezi, si wanafanya nini? Ndio jezi ni nzuri, wana makombe. Haya, sisi hata tungetengeneza hata gunia tungevaa kwa kuwa tuna mafanikio. Akili moja ya injinia inavyofanya kazi sasa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Wote wa makoro. Sio kama unielewa hapo? Na kama injinia na maradhi anamsumbua, naomba maradhi apewe babangu na mimi na Nyamonge supporter, yani abaki pale pale. Injinia baba una baya. Injinia naomba kama vipi mimi ni mheshimiwa kistaafu mama au huyu awe rais. Kwa kuwa huu ubongo wa injinia mimi natamani nje nikauangalie huu ni ubongo kiasi gani. Na injinia huku kwenye kwapa atakuwa na muhuri wa Mungu. Wewe kazi yako ni kwenda kuwa rais wa mipira. Sasa Mangungu, ila tukirudi kwenye upande wa pili, Mangungu kanipa maisha bwana. Mangungu kanipa maisha. Kuifanya Simba iwe mbovu, anapewa hela na kura, anasajili wa raia. Mimi na hela sasa hivi. Alimsajili Saido kipindi kile, kawaweka sio akina nani wale wanashindwa kucheza mpira. Mimi sasa hivi nasema mimi wana Yanga wengi wana maisha kwa ajili ya Simba kuwa mbovu.
Wameshindwa kutoa 20,000 hapo.
Namuomba Mungu Mangungu azidi kuzaa watoto, njaa muume azidi kuwa na njaa, ili akipewa hela azidi kukandamiza Simba, mimi nizidi kupata maisha.
Unawaambiaje wana Yanga wenzako ambao hawajafika mpaka sasa kwa Mkapa?
Ah, wewe usiseme wana Yanga, sema rudia tena, sema unawaambiaje mabingwa? Nitakujibu. Sema unawaambiaje manyundo?
Bingwa timu, nyewe mashabiki wana Yanga.
Sasa nataka niwaambieni wana Yanga wote Tanzania, kwanza sasa hivi kama una hela yako mfukoni, jipange kunywa pombe baada ya mechi kumpiga Kolo goli tatu, furahi. Ila kwa upande wa wana Simba, nunua vitambaa vidogo vidogo mapema. Simba akibomolewa, ukafuteni machozi. Unakiona kile kinani kinyao kila nyanywa nywa nywa nyanywa nywa nywa nywa, ndio kitachowakuta leo. Kile kitoto kinaenda kunaswagwa kwenye blender kile. Oyo Makoro, Yanga oye! GSM oye! Ipi timu mabingwa oye! Mtita TV, TV bora, TV nzuri. Tukutane baada ya mechi.
Sawa, ukiwa unalia.
Amina. Nani atalia?
Wewe.
Nilie kwa ajili gani? Kontabara, Mzize.
Na leo usikimbie ahadi za wana Simba ambazo umewapa.
Nakwambia hivi, narudia tena. Unayaona haya macho? Yako haya? Simba ikifunga leo kachukua ngao ya hisani. Naomba shabiki wa Simba achukue spoko, waweke kwenye moto, waigeuze geuze we nyekundu. Alafu wachukua ni toboe la kwanza, tobwe nje. Tobwe, alafu wachukua hayo macho wampelekee Mama Rabi, atuambie hili ndio jicho linaokuona, linaokutafutia riziki. Na hiyo swala serikali asiingilie. Nyamonge supporter mdhamini unaodhamini walemavu. Na wewe usiingilie Nyamonge. Kitoto changu labda nikisema babangu amemuua, hela daftari atanipa nani? Kofi. Kofi kwanzi.
Baba Rabi atinaongea. Simba anawekwa dakika ya 13 na dakika ya 80. Goli.
Nani na nani?
Ah, unamjua Mtanzania mmoja mrefu. Mtanzania walivyosikia Mzize dogo yule ni cyborg. Juzi umechukua nyundo tumempiga kwenye miguu hata aje atasema naumia, dunda boom. Mzize alikanyoka na Scania, baadaye akanyanyuka niko mzima. Sasa wewe mchezaji
Goli la pili ni nani?
Goli la pili ili kwa dharau Djigui Diarra atapiga mpaka kwenye goli. Wallahi wa billahi.
Tumekubali hiyo imepenya huo bingwa.
Mbili tu leo.
Na nakwambiaje? Simba leo anakufa, yani atake asitake leo lazima afariki. Anafungwa Simba. Simba ina kitu gani pale? Ndugu mwandishi wa habari, kwa mabingwa mara 5 mfululizo nimempiga nje ndani. Wana Yanga la mwisho. Huku kwenye ligi huku hakuna tatizo, huku tunachukua makombe mpaka kiama. Washabiki wa Simba wote Tanzania kwa sasa hivi Simba itawafurahisha. Ni bora tu wakasikize tarabu za Mzee Yusufu. Ziwafurahishe hata miaka 6. Mbona Mzee Yusufu ana ile tarabu na kinanda kizuri. Wafurahishe kwa muda. Huku Simba yeye inajipanga, Simba ni mbovu kabisa. Mtita TV mimi nitakimbia nini? Na mimi nashukuru pia Baba Rabiati.
Shukuru sana.
Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.